Bado tuko katika ule mwendelezo wa kuyazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo kutokea uwanja wa CCM Kirumba kwenye kidiwe chetu cha kahawa hapa.
Na ndugu zetu hawa bana.
Wadau wetu, ndugu zetu wa kanda ya Ziwa wanatupa burudani kweli kweli ya maneno adhimu ya lugha ya Kiswahili, namna ambavyo wanazungumza. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu tuzungumze na mshikaji hapa bana. Vipi, uko vizuri?
Shwari sana.
Mbona umeinamia hivi mwanangu?
Yaani ni wasiwasi.
Una wasiwasi? Wasiwasi unawaza nini tena?
Yaani nawaza. Game ya juzi ya Azam ilitoa kwenye maki.
Wewe
Mimi ni shabiki wa kukodiwa wa Azam.
wakukodiwa tena?
Azam walinikodi.
Walikukodi?
Walinipigia simu wakaniomba kwamba bwana Mr. KMC alinifanyia roho mbaya, naomba uende uniwakilishe, kutana KMC unilipie. Akasema usijali dogo.
Wewe ni mwananchi.
Na mimi nikamwambia bana, kuna shughuli huko mbele inakuja, kuna jitu kubwa.
Wewe ni mwananchi bana. Linakuja.
Wakasema tutalishusha.
Linatamba kimataifa.
Tukaingia mkataba kimataifa wapi?
Lakini anatamba kimataifa. Anatamba kimataifa.
Kakutana na Kitonga.
Yaani nyie kila kitu Kitonga.
Kitonga. Sasa sikia nikwambie, siko kimataifa enda makundi. Hii miara aliyosajili hii akina Okra, si Fili, si miara. Unaona jale Maarabu.
Jenerali, ukimtaja Firi sema jenerali.
Jenerali wapi? Juzi aligoma akajiita kopro.
Akajiita
Kopro.
mechi hivi sasa hiyo.
Hiyo ni Simba na Azam.
Akajiita kopro, sio tena jenerali.
Kopro. Wapi?
Jenerali akaambia tangulieni nyie akina Kiombo, nyie ndio mkawe majenerali.
Acha kabisa. Sisi kwetu Kiombo. Sio maana ya Kiombo.
Mimi najua ni jina Habib Kiombo.
Kazi ya vyombo ni kupikia. Lakini mimi ninachosema tuachane naye yaliyopita. Leo tuna game kati ya Yanga.
Wanao wanasema wasikii sauti eti unanong'ona.
Huyu achana naye. Kalala mkesha Maulid. Nasema hivi, leo game kati ya Yanga na Geita.
Na Geita na Yanga.
Mimi ni mwananchi OG. Mimi ni mwananchi OG.
Nazungumza na mwananchi.
Geita sio timu, ni kundi tu la wachezaji wameitana, wana majina yao. Hivi jiulize swali.
Bana wewe usiniambie Saido kaenda kwenye kikundi cha watu.
Ndio maana Yanga alimtoa.
Juma Mahadhi kaenda kwenye kikundi cha watu.
Ukiona Yanga inakuondoa kwenye koramu ya wachezaji wa Yanga, we ni mfuko. Ndio hivyo. Wana Simba wanaona Saido ni mzuri, lakini Yanga inaona Saido ni mbovu.
Wewe Saido ukimwangalia unamuona mbovu.
Saido ni mfuko.
Wewe unaangalia mpira wapi?
Shehe, miaka 42 Saido ataenda wapi? Madhara yake umeona juzi, nyoni 42 kakutana mtoto miaka 17, uliona ulimi nje. Hatutaki mateso sisi Yanga baba, unataka raha.
Kwa ndio maana Saido mmuondoa.
Kwa hiyo mimi leo najidai, nina uhakika point tatu ni muhimu. Geita ni jirani zangu hapa. Ila kwa kuwa ni Geita nashukuru, nawaomba Yanga, nawaomba wanisikilize. Wasiwapige goli nyingi, wapige goli hizo.
Mbili.
Goli mbili tu.
Nani na nani sasa hizo?
Kwa leo pale mbele sijaelewa maana, ila kama ataanza Mayele, anaweza kamaliza tu.
Zote mbili.
Uhakika.
Wananchi mnapenda kutetema nyie.
Ana muda.
Mnapenda kutetema.
Alafu uwanja wake huu sasa.
Huu Anatetemeshaga huu.
Uwanja wake huu.
Fei.
Fei. Fei. Ile mashine ile bana.
Ile ni mashine.
Ile ni mashine bana. Astaghfirullah. Hivi anayesajili Yanga ni nani?
Unaniuliza mimi tena?
Nikuze kama mwandishi wa habari, unisaidie.
Mimi sijui, mimi najua anatoa hela engineer.
Ila mimi maombi yangu kwa siku ya leo Geita asikamie game. Acheze mpira.
Wasikamie.
Akikamia game imekula kwake, atamkuta KMC. Aingie uwanjani, relax, acheze mpira, afunge goli zake mbili, akubali.
Wewe lakini uliona KMC walivyotandaza boli wewe?
Atandaza goli lakini matokeo uliyaona. Kile dakika Yanga anapata goli, Simba alikuwa anatafuta draw. Yanga anatafuta goli dakika zile, Simba anatafuta draw dakika zile.
Mechi na KMC.
Hiyo, hauna kumbukumbu.
Nakumbuka na walipotoka hatumtaki Matola.
Dakika 96. Wakasema Matola afanyeje? Aondoke. Sasa ni tofauti mpaka hapo. Na angalia draw alizopata Yanga, amepata kwa nani na nani nchi. Yanga kadraw na KMC, kadraw na Simba, ndo big team Tanzania.
Adro na Azam bana Yanga.
Sasa angalia leo.
Leo na Geita.
Simba Azam, timu mbili kubwa, nimetoa draw mimi 2-2 1-1. Simba kadraw na nani?
Nikumbushe.
Kadraw na Yanga, kadraw na KMC, afu kafa kwa Azam. Kundi la Tanzania la timu ndogo inajulikana. Kuna akina Simba, akina Mtibwa, kina KMC, wapo wengi. Lakini miongoni mwa timu mbovu ambazo Yanga amekutana nazo msimu huu ni Simba.
Hiyo mlotoa nao sare.
Timu ya kwanza Yanga kuifunga ni Simba.
Inakuwaje mbovu
Timu ya kwanza mimi kuila ni Simba.
kwenye msimu huu?
Haujui?
Kwa ndio maana unasema timu mbovu ya kwanza.
Ni Simba. Bora Zara nilikuja ya pili.
Ah, ilikuja baadaye.
Baadaye mbeleni, lakini wa kwanza kulika aliyenifungulia mimi ni Simba.
Alikupa burudani.
Hautaki? Niacha kabisa, kaniweka kwenye mfumo.
Kakuweka kwenye njia.
Na sasa hivi Yanga yuko top.
Kakunyoshea reli.
Yanga yuko top.
Alama 17.
Limewaka la Mjerumani. Unajua jiko la Mjerumani?
Likoje hilo?
Liliwaka na kuja hapa Tanganyika mpaka anaondoka limezimiwa Kilimanjaro juu.
Eh?
Tukaita Mwenge wa Uhuru. Jazaliwa wewe. Mimi nipo duniani hapa.
Huyu jamaa analita jiko la Mjerumani. Hilo jina umelitoa wapi?
Limeshawaka jiko la Mjerumani.
Eh?
Alizimagi hilo baba, hata mvua. Lilizimiwa Kilimanjaro juu. Tukasema oh, Mwenge wa Uhuru.
Tarehe 9 Disemba.
Mwenge wa Uhuru limeshawaka.
Kumbe la Mjerumani hilo jiko.
Wanajua, waulize wanajua.
Jiko la Mjerumani.
Acha alizimi baba.
Eh. Mwenge wa Uhuru.
Sasa angalia mpira wa leo. Kampa kampa tena.
Burudani.
Unatoa utoi, natoa baba. Njoo sasa toa. Ndio nakutana leo sasa.
Nani na nani hao? Kampa nani na nani?
Hiyo Yanga na Geita. Sasa sikia.
Sasa wape wewe
Angalia sasa huu mfumo ulivyo. Hivi wewe kama kweli shabiki wa mpira, una Diarra golini.
Aha.
Namba 3 na Shomari, namba 2 na Juma, namba 4 na Mwamnyeto, 5 na Job. Hivi niuliza hapo nyuma hapo nani wakupita? Nimefungwa na Mwara kabisa, ni makosa fungwa na mtu mfupi, ni dharau duniani. Hata Mungu anasema usikubali wafupi wakae mbele yenu.
Yupi? Eh?
Unafungwaje na mtu mfupi?
Nani sasa huyo?
Sio Okra, yaani unafungwa na Okra ni machungu yangu walitukosea sana.
Ah, Okra.
Wangenilipa sema basi wako mbali. Okra kutufunga goli sisi, Mwara, Kiberenge.
Eh?
Lakini Mungu atatulipia.
Eh.
Na Mungu ametulipia, uliona kwa Azam.
Kwa mtu mrefu.
Tunakuja katikati. Una Yannick Bangala, una Khalid Aucho, Mr.
Eh. Aucho.
Pasi. Huu mfumo huu. Hii hapo nimekupigia ni 4-2. Katikati hapo weka wawili. Sogea mbele kidogo tu.
Eh.
Niendelee au niishie hapo?
Endelea. Ah, wewe endelea, tuwekee viungo washambuliaji pale.
Inawezekana umechoka. Huyu jamani mwana Simba bana.
Mimi sichoki.
Huyu jamani mwana Simba, mimi nimeishia hapo bana.
Ah, mimi naanzaje? Ah, endelea bwana, tupate burudani ya wananchi, tupate burudani ya wananchi pale kwenye tatu baada ya mbili.
Una paniki, mbona paniki, mbona paniki? Unaniambia mimi nitaje wa Simba bana?
Ah ah.
Simba haina timu. Simba alikuwepo jamaa mmoja tu Chama, Clatous.
Yupo sio alikuwepo.
Sasa amekuwa Chauma, Hashim Rungwe huyo.
Ah ah.
Ana jina.
Chama.
Chama huyo. Chama Chauma.
Uliona kile pasi yake alompa Okra?
Ipi?
Ile alompa Okra ile.
Offside ile.
Ah, we jamaa bwana wewe.
Offside.
Ile ulikuwa offside.
Ile ni offside. Offside.
Offside ilianzia wapi sasa bwana?
Lakini mimi nitoe
Offside ilianzia wapi? Tuanzie hapo kwanza.
ile game sikumbuki vizuri lakini una goli.
Ah, tuliona goli tu.
Ila mimi ninaombi kwa Simba.
Eh.
Kocha wetu huyu mpendwa Mgunda.
Ah, na nyinyi mnampenda.
Nampenda, ni ndugu yangu. Hata hapa asubuhi amenipigia simu.
Ah.
Akaniambia bana, kesho na game ngumu. Nikasema Mungu abariki Mtibwa akuwezeke tena.
Yaani hiyo ndo dua ulompa.
Simba wampe mkataba. Acha mambo ya posho. Kocha sio kufanya kazi kwa 2000 kwa siku bana. Game ya robo pale wamempa kama 200,000 300,000. Uliona matokeo. 300,000 kocha anakuwa na moli.
Eh.
Game ya Azam namba 2000 eti utalipwa baada ya game. Hata kama ni wewe ungefanyaje?
Alafu unalipwa baada ya game?
2000.
Mimi nisingeenda uwanjani.
Maisha yaendi hivyo.
Mimi nisingeenda kabisa.
Maisha yaendi hivyo ndugu yangu. Wote wanatafuta. Yule ni mwanaume na familia. Wamuongeze hela mzee afanye kazi.
Tuendelee sasa pale kwenye umepiga 4-2 bado.
Bado uko kwenye Yanga.
Eh.
Unataka niendelee huyu jamaa mwananchi? Ngoja nirudi sasa.
Endelea. Eh?
Maana pale mbele winga ya kulia napiga Jizi Morocco.
Eh.
Kushoto napiga BM amerudi, unajua?
Yesu wa Kongo. Eh, najua.
BM amerudi, hamna jinsi. Mbele yake kidogo namsogeza Aziz Ki, namalizia na Mayele, Fiston Kalala Mayele, mashine. Acha bana hiyo.
Hiyo ni 4-2-3-1.
Inonga alinua mguu akasema baba pitisha. Una jinsi utafanyaje baba hiyo?
Inonga huyo.
Kamba hiyo baba.
Pitisha.
Tukahesabu mbili. Siku mwingi.
Mkaenjoy tu.
Kazi imeisha kama nachinja. Nachinja nini nachinja?
Eh, memaliza.
Na Simba akizeeka huwa duma.
Kumbe. Bwana we.
Ndio hivyo.
Kwa mwanangu tunaishia ndani leo, Geita wanakula ngapi?
Nishakwambia. Geita asipokamia atapigwa mbili.
Akikamia.
Akikamia anaweza kapigwa hata dasi.
Dasi ndo nini?
5.
Wewe hii ngumi mkono.
Usilete uvivu. Anayekuzidi kakuzidi, kubali. Shuka piga magoti baba nisamee yaishe. Ukileta ujanja 5. Na Yanga na muda hajapiga mtu dasi. Mara mwisho Dodoma Jiji tumempa 4.
Siku nyingi sana.
Huruma, lakini timu hii tumeamua. Na aliyekuwa anashikilia Yanga isifanye vizuri ni Simba.
Nimeshamua.
Kale kidogo ka kimataifa kale kalitoa kwenye maki.
Ah.
Kale kamoja.
Kale kamoja.
Sina kajua yeye kalitoa kwenye maki kidogo. Hata mimi hapa nilikuwa nimehama kijiwe.
Ile alikutoa kwenye njia.
Kwa kweli ni cancel sana. Vibaya mno na iliniumiza mno.
Lakini sasa hizi
Lakini sasa hivi uhakika kabisa. Kuna shida gani baba? Sasa anakuja Mwarabu.
Mnamsubiri?
Tunasemaga Mwarabu Unaona kipanga ukutana na wananchi.
Baba Gani? Yule Mwarabu, huyu Mwarabu mweupe yule.
Wewe usikalili, Waarabu wote ni Waarabu. Hata kule Waarabuni kuna chokoraa. Ndio hivyo. Acha waje.
Waje tu.
Acha waje.
Tuishie hapo mwanangu.
Full stop.
Jamani, mwananchi huyu ametueleza mambo mengi kweli kweli kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Geita Gold. Tusubiri tambo hizi zitakuwepo baada ya dakika 90 ama ni maneno kabla ya mchezo. Tusubiri tafakuri baada ya habari. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa.